Kwa kweli
Nikasema hapa watu wanakaa au watu ndio washaondoka? Ambia he, mama watu wanakaa.
watu wanaishi mpaka leo. Sasa tuko na mkurugenzi wa Mwendapole Company Limited Philip Mushi kuweza kutusaidia. Kaka, karibu sana mkurugenzi, tumefurahi kukuona.
Asante sana dada wangu.
Wiki iliyopita tulikumisi.
Ni kweli,
Kwa hiyo utupe elimu hapo.
lakini leo nipo ya ni kwa nini unaona kwamba watu wamekimbilia kujenga sehemu kama hizo ambazo mvua zikinyesha ni mafuriko?
Sawa.
Ndo matatizo ya kununua vile viwanja vya kuambiwa bwana na kuuzia kiwanja hapa miguu 20 kwa 20, leta futi tupime. Maana yake vile ni viwanja ambavyo havikufata mipango miji, na ndio maana unaona kwamba serikali inapiga sana kelele sasa hivi kwamba watu wanunue viwanja ambavyo vimepimwa, ambavyo tayari viko kwenye plani ya serikali, viko kwenye plani ya mipango miji. Kwa ndo maana unaona kwamba unavyonunua vile viwanja ambavyo viko kwenye plani ya mipango miji, tayari unaona kwamba lile eneo ya kwamba limeshafanyiwa tathmini ya kwamba ni eneo ambalo linafaa kwa makazi, na ndio maana unaona kwamba hata kama kuna sehemu ya bonde unakuta kwamba kiwanja ambacho vimepimwa tayari lile bonde linatolewa, kwa sababu wana vipimo vyao ambavyo wanatumia kutoka kwenye bonde mpaka mahali ambapo mtu anaruhusiwa ajenge, labda kuanzia mita 30 au mita 60. Unaona, ndio mtu ambayo ndakuwa aruhusiwe kujenga kwa ajili ya makazi. Sasa ni kwa nini wanaweka namna ile mita 60 au mita 30? Ni kwa sababu ili hata likija la kutokea mafuriko kama hayo, ili serikali ijue namna ya kuweza kushughulikia ule mkondo wa maji ili usije ukaja kuathiri wananchi. Sasa wananchi wengi kwa kutokuwa na elimu ya ardhi, ndio maana unakuta kwamba ya anakutana na dalali huko, anamwambia kuna kiwanja kinauzwa kiangazi kama hiki, anaenda anaonyeshwa kwamba bwana kiwanja kiko hapa, analeta futi, tunapima 20 kwa 20 hivi, weka nguzo hapa na hapa, mpaka wako ni huu, naye anaenda ananunua. Lakini ukitaka kujua, njoo kipindi cha mvua ndio utaona. Unaona ye?
Ndio.
Sasa ndio maana tunawashauri sana wananchi kwamba wajitahidi kununua viwanja sehemu ambayo ni ya uhakika, aidha kwenye makampuni au sehemu ambayo wanaona kwamba ni sehemu ya uhakika, kiwanja ambacho kimepimwa, kwa sababu serikali haiwezi karuhusu kiwanja kikapimwa ambacho hakiko sahihi kwa makazi ya binadamu. Kwa hiyo ni lazima wananchi nao wajue, na hii elimu ya viwanja ya ardhi waijue, iendelee kutolewa.
Iendelee kutolewa.
Na ndio maana unaona kwamba serikali sasa hivi inajitahidi sana kutoa elimu. Sasa wananchi wengine akishakutana na dalali hapo, ana hela yake mfukoni, haraka haraka anapelekwa, ndio unaanza kukuta watu wanalia sasa. Na vile viwango na madhara mengine ya hivi viwanja, unaweza kukuta hata eneo ni zuri, lakini kama viwanja havijapimwa vikafata ile mipango miji
Hiyo naomba nikushikilie hapo kwenye madhara mengineyo hayo, tutarudi. Tupate burudani ya muziki jamani. Kasna.
Ya madhara mengine ni kwa mfano, unaweza kukuta eneo ni zuri kweli la makazi, lakini sasa jinsi ambavyo limepangiliwa, ndio maana unaweza ukakuta kwamba umenunua kiwanja, mwenzako amekuja amenunua, mmeanza kujenga, hakuna barabara. Hata moto, hata nyumba ikiungua hakuna mahali ambapo gari inapita, gari la fire linapita. Au hata kama umepata mgonjwa hakuna, unakuta ni vichochoro. Hasa unajiuliza hawa watu walivyonunua walikuwa na akili kweli? Ilikuwaje wakanunua?
Maskini sie tena mnatulaumu sie tena wananchi.
Wakajenga namna hii, kiholela holela namna hii.
Hivi baadaye nitakuuliza tu nani mchawi kwenye hayo mambo.
Sasa ndio maana unakuta watu wengi ikishafika hapo watu wanatupia hasara serikali lawama.
Ndio.
Lakini serikali pale haina lawama, kwa sababu wewe mwenyewe ulivyokuwa unanunua una akili timamu. Unaona je? Ndio maana serikali inashauri nunua viwanja ambavyo tayari viko kwenye mipango miji. Na ndio maana serikali unapokwenda kupimiwa kiwanja, labda ni eneo lako nataka lipimwe viwanja kama ya kwangu ninayouza, huwezi kwenda pale na mchoro, lazima kila kiwanja kiwe na barabara. Na zile barabara za ndani zinakuwa ni kuanzia mita 5, mita 6 ambazo zinakuwa ziko kisheria.
Oh.
Hakuna mtu ambaye anasema bwana tuachiane hapa hatua moja moja iwe barabara, hapana.
Maana yake hizo ziko kisheria, na ndio maana ukija kukuta kwamba umezidisha kujenga pale, yani nyumba yako inaweza ikabomolewa kwa sababu ni barabara ambazo ziko kisheria.
Ndio.
Sasa ndio haya matatizo ya kwenda bwana kiwanja hiki, kuna mtu mwenye eneo lake anakata 20 kwa 20 hapa, anahesabu kwa miguu, anahesabu kwa miguu, anahesabu kwa miguu. Kwa hiyo yeye yule mtu unakuta kwamba yeye kutokana na ule uroa wa pesa aweze akatoa eneo la barabara.
Ndio.
Ndio hizo sasa unaona sehemu nyingine unakuta ni vichochoro ndio mtu anaenda nyumbani kwake. Vichochoro ndio mtu anaenda nyumbani kwake. Kwa hiyo unajikuta kwamba unajiuliza kwamba ni hawa hivi hao watu walivyokuwa wanajenga hawakuona.
Mm.
Unaona hiyo?
Unajua najiuliza nini, mkurugenzi Philip Mushi, kwamba yani itoshe tu yule anayeniuzia anionyeshe ramani kwenye makaratasi, yani itoshe hivyo, nimwamini vipi kama ananipiga ramani yenyewe ikawa ni feki?
Sasa akishakuonyesha ramani ambayo iko approve, unakuta imesainiwa.
Mm.
Unaona hiyo? Ina namba ya ramani ya wizara na unakuta kwamba imesainiwa na ina muhuri.
Oh.
Unaona hiyo? Na ina muhuri. Maana yake sasa, na hata ukienda kwenye kile kiwanja unachonunua kwenye, ukiangalia lile jiwe ambalo kwenye kiwanja lina namba. Kwa hiyo tayari unajua kabisa kwamba hiki kiwanja ambacho kiko sahihi, kina barabara na kimezingatia taratibu zote za mipango miji.
Okay, kwa hiyo vitu vya kuvizingatia kuona kwamba hiki kiwanja nachokinunua ni salama. Kuna hizo nini umesema namba?
Kwenye lile jiwe la kwenye kiwanja lina namba na ramani ya kuonyesha ramani.
Ehe, lina namba nara ambayo ina saini.
Ina saini labda mtu aliyesaini wa wizarani, kama ni kamishna au ni nani, au ni town, alafu ina mtu wa mipango miji, town planner amesaini pale naye na muhuri.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Na muhuri. Okay.
Unaona? Na ukienda eneo husika lazima ile barabara ambayo iko kwenye ramani unavyoiona pale kwenye ramani imeandikwa kwamba hapa kuna barabara ya mita 15.
Mm.
Kwa hiyo kwenye ile mipaka yako lazima uangalie ile barabara ambayo iko kwenye ramani, je, ndio hii? Kwa sababu pale wameandika mpaka na ile barabara kwamba ina ukubwa wa aina gani.
Mm. Okay.
Unaona hiyo?
Hivyo vitu vyote natakiwa kuvizingatia.
Itakuwa kuzingatia mtu anapokuuzia kiwanja.
Sawa. Sasa tukirudi tunaomba kwa uzoefu wako ulionao mkurugenzi, utuambiage, eti utuambiage, utuambie nani uwaga anatuingiza.
Ya sasa wa kumshika uchawi anayekuingiza mkenge ni ule ambaye ulikutana naye akakwambia kuna kiwanja kiko mahali fulani, kwa sababu yeye alishindwa kukuambia ukweli wa lile jambo, na pengine na yule muuzaji ndiye hakuwa mkweli.
Mm. Mm.
Na wengi wanatumia uelewa mdogo wa wananchi kwamba wengi hawajui kwamba akishajua kwamba ni kiwanja, akishaonyeshwa hiki ni kiwanja, basi anaona kiko mahali pazuri na nini na nini, basi.
Ndio.
Lakini anajua kiwanja, yule anayeuza anajua kiwanja hakina barabara, hakina nini, au ni sehemu ya mkondo wa maji, au ni kitu gani, au ni kitu gani.
Mm. Anakuwa anajua au na yeye ananiuzia hajui
Ye na yule dalali na wale viongozi wa serikali za mitaa wale ambao ndio mnaenda kusainiana kwao.
za mtaa. Mm.
Unaona ye?
Okay.
Sasa wale wanakuwa wanajua ukweli, lakini kutokana na pesa imeshakuja mezani, wanaangalia sana, wanaangalia sasa kile ambacho kimekuja mbele yao kwa muda ule, kwamba utaenda kufia mbele.
Mm. Njia zao ndio wao hawajali tena. Hivi nani wa kumpeleka polisi hapo?
Wao hawajali tena. Naam.
Si ni mpaka mwenyekiti wa serikali za mtaa kama anaamua kuwashtaki.
Sasa wale na wao uwezo ukawashtaki kwa sababu hata wewe mwenyewe unayenunua, kwa sababu ulienda ukulazimishwa, ulienda ukapaona na ukarizika napo, ndio
Una makosa.
He, ina maana sina wa kumpeleka polisi kweli?
maana ukatoa pesa. Unaona hii?
Jamani, kwani walikulazimisha?
Itakuwa ni ngumu sana kwa sababu kulazimishwa ni kitu ambacho kama unaweza ukampeleka polisi, kama labda umeuziwa kiwanja labda mara mbili, kimeuzwa mara mbili, labda ukauza kiwanja ambacho sio
Umetoa kwa hiari yako.
Mm.
cha kwake aliyekuuzia. Lakini kama ni sehemu ambayo hakuna barabara, ni sehemu ya mkondo wa maji, kwa sababu ndio maana unaenda pale unaangalia, unanunua.
Mm.
Unaona ye?
Kwa hiyo jumba likidondoka wakufa ni wewe mwenyewe.
Na makosa yanakuwa kwako kwa sababu ukuzingatia.
Mchelea mwana.
Na serikali inatoa sana elimu sasa hivi.
Okay.
Ni kweli.
Mm.
Serikali inatoa sana elimu, kwa hiyo ni vizuri.
Sawa sawa.